Mabosi wachomoa bonge la beki. Mabosi wa Yanga wamepania kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao, na safari hiyo wamevamia katika kikosi cha ASEC Mimosas ya Ivory Coast wakihitaji saini ya beki wa kulia Yao Attohoula. Beki huyo mwenye umri wa miaka 26 aliyekuwepo katika kikosi cha ASEC Mimosas kilichocheza dhidi ya Simba katika michezo miwili ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita. Ivory Coast huyo ana sifa kubwa tatu ambazo ni kulinda goli lake, kuanzisha mashambulizi kwa kasi akipitia pembeni na kupiga krosi za kiufundi kwa wachezaji wenzake. Yanga imepanga kukisuka kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao kwa kuongeza wachezaji wenye uwezo na uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa ili wacheze fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja wa mabosi wakubwa wenye ushawishi wa usajili amesema kuwa wamepiga hodi ASEC Mimosas kuulizia uwezekano wa kumpata beki huyo mwenye kimo kidogo. Bosi huyo alisema kuwa Yanga kama ikifanikiwa kuinasa saini ya beki huyo, basi upo uwezekano mkubwa wa kuachana na Mkongomani Juma Shaban ambaye hivi sasa amepoteza ubora wake katika timu hiyo. Ameongeza kuwa mara baada ya kuulizia uwezekano wa kumpata beki huyo, yatafuata mazungumzo ya kufanikisha usajili wake baada ya kupata dau lake la usajili. Na nukuu kilichozungumzwa: kama uongozi upo katika hatua za mwisho za kupata ofa, tutapewa na uongozi wa ASEC Mimosas juu ya kumpata Attohoula aliyekuwepo katika kiwango bora. Kikubwa tunahitaji beki wa pembeni mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Kibwana Shomari na Dickson Job ambaye yeye kahamishiwa pembeni na kucheza katika kiwango bora baada ya kutolewa katikati. Tunakwenda katika michuano mikubwa msimu ujao wa ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni lazima tufanye vyema ili tufanikishe malengo yetu ya kufika fainali au kubeba ubingwa kabisa, amesema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumzia hilo la usajili na kusema hivi, na nukuu maneno yake: uongozi tunafanya usajili kwa kufuata mapendekezo ya kocha wetu Nasreddine Nabi, na tupo tayari kutumia gharama zozote kufanikisha usajili wa mchezaji huyo atakayehitajika na Yanga, amesema Engineer Hersi Said. ASEC Mimosas mara baada ya kuondolewa katika kombe la shirikisho Afrika msimu huu dhidi ya USM Alger, haraka wakafungua dirisha la kupokea ofa za timu mbalimbali ambazo zinahitaji kupata saini za baadhi ya mastaa wa timu hiyo. Kati ya wachezaji ambao huenda wakaondoka hapo ni Sankara William ambaye tayari amekwisha wasilishwa ofa kutoka klabu mbalimbali kutoka Ulaya na zote zikihitaji huduma yake kutokana na kung'ara kwake akiwa na timu ya taifa ya vijana ya Ivory Coast pamoja na klabu zake pamoja na klabu yake ASEC Mimosas. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo punde tu zinapotoka.